Karibu kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani. Hujambo na karibu katika simulizi nzuri yenye tija chanya kwenye maisha yako. Simulizi hii nzuri imeandaliwa na Dennis Wela. Mungu alisema nikatii. Ushuhuda wa imani, uvumilivu na uaminifu wa Mungu. Maisha ya Mkristo yana nyakati ambazo Mungu humwongoza mtu katika njia ambayo si rahisi kueleweka na watu wengine. Wakati mwingine Mungu husema jambo ambalo linaonekana kupingana na matarajio ya wengi, lakini mwisho wake huonyesha kwamba yeye ndiye anayejua mwisho tangu mwanzo. Ushuhuda wangu kuhusu ndoa yangu ni mojawapo ya ushuhuda unaonifundisha kila siku umuhimu wa kuisikia na kuitii sauti ya Mungu kuliko kutegemea maoni ya wanadamu. Kabla ya Mungu kunionyesha mwanamke ambaye nilipaswa kumwoa, mchungaji wangu pamoja na familia yangu walinipa ushauri wa busara. Waliniona kwamba nilikuwa katika umri unaoruhusu kuoa na walihimiza nisikae muda mrefu bila kuingia katika ndoa. Kutokana na hali hiyo, nilitambulishwa na kuoneshwa wanawake mbalimbali ambao kwa mtazamo wa kibinadamu walikuwa wanafaa kuwa wake wazuri. Walikuwa na tabia njema, heshima na sifa ambazo wengi wangetamani kuziona kwa mwenza wa maisha. Hata hivyo, kila nilipowaombea mbele za Mungu, sikupata amani moyoni mwangu. Haikuwa kwa sababu walikuwa wabaya au hawakufaa, hapana, lakini halikuwa kwao, bali lilikuwa katika kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Kadiri nilivyoendelea kuomba, ndivyo nilivyozidi kutambua kwamba Mungu alikuwa ameandaa njia tofauti na ile ambayo wanadamu walikuwa wanaiona. Baadaye Mungu alinena nami kwa uwazi kuhusu mwanamke ambaye leo ndiye mke wangu, Eva Kasian Nkwera. Alinionyesha kwamba ndiye aliyekuwa chaguo lake kwa ajili yangu, lakini pamoja na kunionyesha huyo mwanamke, Mungu alinionyesha pia changamoto ambazo ningekutana nazo katika safari hiyo. Ndiyo, ni changamoto. Eva alikuwa amewahi kufunga ndoa kanisani hapo awali na baadaye wakapeana talaka kwa mujibu wa utaratibu wa dhehebu letu. Jambo hilo lilikuwa na changamoto kubwa katika kufungisha ndoa nyingine. Zaidi ya hapo, aliyekuwa mume wake alikuwa mtoto wa kiongozi mkubwa wa kanisa. Kwa mtazamo wa kibinadamu, uwezekano wa ndoa yetu kufungwa ulionekana kuwa mdogo sana. Hata hivyo, nilichokuwa nacho moyoni mwangu ni uhakika kwamba Mungu ndiye aliyesema. Kadiri tulivyoendelea mbele, upinzani ulianza kuongezeka. Tulisemwa vibaya na kuhukumiwa na watu mbalimbali. Mchungaji wa mke wangu alimfukuza kanisani kwake na akaapa kwamba hatakubali ndoa hiyo ifungishwe. Habari zetu zikasambaa katika makanisa mbalimbali na baada ya muda mfupi zikajulikana karibu mkoa mzima. Watu wengi walitutenga, wengine walituona kama watu waliokuwa wamekosea. Kulikuwa na nyakati ambazo tulihisi kana kwamba dunia nzima ilikuwa imesimama dhidi yetu. Lakini katikati ya hali hiyo kulikuwa na watu wachache ambao Mungu aliwatumia kuwa nguzo ya kututia moyo. Familia yangu ilisimama pamoja nami. Zaidi ya yote, mchungaji wangu alisimama upande wetu kwa ujasiri mkubwa. Kusimama kwake pamoja nasi hakukuwa jambo rahisi. Alikabiliwa na maneno mabaya, lawama na vitisho kutoka kwa baadhi ya viongozi na watu waliopinga jambo hilo. Lakini pamoja na hayo yote hakukubali kutuacha. Aliendelea kututia moyo na kutuombea. Kulikuwa na kipindi kigumu sana ambacho mchungaji mwingine alikuwa tayari kutufungisha ndoa. Hata hivyo, siku ya uchumba wetu ilipofika, alibadilisha uamuzi wake na kuutengua uchumba huo. Siku hiyo ilikuwa moja ya siku ngumu zaidi katika maisha yetu. Tulihisi kama tumepoteza kila kitu. Tulihisi kama kila mtu alikuwa anatunyoshea kidole. Lakini wakati wa maumivu hayo, Mungu alinena nami. Aliniambia, usiogope, niamini mimi, usimtegemee mwanadamu. Kama mimi ndiye niliyekuambia umuoe Eva Kasian Nkwera, basi nisikilize mimi katika kila hatua.
Maneno hayo yalibadilisha mtazamo wangu. Nilitulia na kuamua kumtegemea Mungu kabisa. Nikatangaza hadharani kwamba mimi na Eva Cassian Nkwera ni wachumba. Nikamvisha pete ya uchumba mbele za watu na kuendelea mbele kwa imani. Baada ya hapo tarehe ya ndoa ikapangwa. Mungu akaanza kufanya mambo ambayo hakuna mwanadamu angeweza kuyapanga. Akawatoa watu kutoka maeneo ya mbali sana, watu ambao sikuwa nimewahi kuwaona wala kuwafahamu hapo awali. Miongoni mwao walikuwa viongozi wa kitaifa ambao walikuja kushiriki katika kufanikisha ndoa yetu. Na hatimaye ndoa yetu ilifungwa nyumbani. Tulitengeneza madhabahu yetu na watu wengi walikusanyika kushuhudia tukio hilo. Wengi walikuja kwa furaha, wengine kwa mshangao na wengine kwa kutaka kuona kama kweli jambo hilo lingewezekana. Waliokuwa wanasema kwamba ndoa hiyo haitapita walibaki wakishangaa walipoiona ikifungwa kwa amani na ushuhuda mkubwa kwelikweli. Baada ya ndoa, watu wengi hawakuweza kuelewa kilichotokea. Kanisa lilitupokea. Kulikuwa na waliotaka tutengwe, lakini mchungaji alisimama imara na kusema hapana. Hata alipoitwa na kuhojiwa kuhusu msimamo wake, neema ya Mungu ilikuwa juu yake na jambo hilo likaisha kwa amani. Leo tunaendelea vizuri katika ndoa yetu kwa neema ya Mungu. Tunapoangalia nyuma, tunaona wazi kwamba kama tungetegemea hekima ya wanadamu peke yake, huenda tungeacha safari njiani. Lakini kwa sababu tulimtegemea Mungu na kulishika neno lake, ametuonyesha uaminifu wake. Ushuhuda huu si wa kutukuza mwanadamu yeyote, bali ni wa kumtukuza Mungu ambaye husema, huongoza na hutimiza kile alichokiahidi. Nimejifunza kwamba wakati Mungu anaposema jambo, anaweza kuruhusu upinzani, majaribu na machozi, lakini mwisho wake huonyesha kwamba neno lake halirudi bure. Ama hakika Mungu ni mwaminifu. Simulizi hii nzuri ambayo imebeba ujumbe wa kweli ndani yake imeandaliwa na Dennis Wela na kuhadithiwa na mimi Ibra Danki. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani. Karibu kutazama Mashujaa wa Imani.